Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, wakati leo tunasherehekea siku ya wananchi, siku ya mwananchi. By the way, kila mmoja amekuwa akitumia jina hilo la siku ya mwananchi ama siku ya wananchi. Unaambiwa leo Nandy amezua gumzo mara baada ya Nandy kuweza kuonekana akiwa ametua pale kwenye kama boksi fulani hivi, boksi ya zawadi. Imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimeleta sana gumzo kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo Nandy alikuwa ametua pale. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani utambue ni kwamba leo bwana, siku ya mwananchi imekuwa na mambo mengi sana, pilikapilika za hapa na pale kutokea uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam zilikuwa pale, na kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kushuhudia namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea, na uhakika kwa asilimia kubwa mwana HAS_BILLION una uwezo wa kusimama na kuelezea kile ambacho kimeweza kujitokeza. Tumeona namna ambavyo Koffi Olomide aliwasili na kuweza pia kutoa show ya nguvu kabisa, lakini pia miongoni mwa mambo makubwa zaidi ni kwamba tuliweza kuona watu wengi wakiwa na perform, akiwemo Madi, tulimuona pia naye pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kuwa pale. Lakini ukiachana na Nandy, unaambiwa pia miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kuweza kufika eneo la tukio. Of course pia tumepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho pia ma celebrity wa upande wa uigizaji, naizungumzia Bongo Movie, akiwemo Vincent Kigosi ka Lay alikuwa pale pia, ni miongoni mwa watu ambao tumepata nafasi ya kuweza kuwaona. Lakini vile vile mwana HAS_BILLION, mimi nilipata nafasi ya kuweza kutazama vizuri pia baadhi ya mashabiki ambao walifika pale, wale vipenzi kabisa wa timu ya Yanga, akiwemo pia Mzee Mpiri alipata nafasi ya kuweza kufika pale. Unaambiwa siku ilikuwa imefana sana kwa timu ya Yanga, watu wameenjoy sana kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaambiwa watu wamecelebrate, wanasema tumecelebrate siku yetu ya mwananchi. Ni miongoni mwa mambo ambayo ameweza kujitokeza pale. Lakini ukiachana hivyo vyote ambavyo nimevizungumza, miongoni mwa supplies kubwa zaidi ambayo imefanyika ni uwepo wa Haji Sunday Manara, mmoja kati ya wasemaji nguli kabisa wa upande wa michezo. Ukiachana na utimu tukaweka pembeni kidogo, unapotaja jina la HAJI_MANARA basi unazungumzia level zingine tena za kazi. HAJI_MANARA amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wapambanaji. HAJI_MANARA amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakera. HAJI_MANARA amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakionyesha uwezo wao kwa namna kipekee. Of course pia ni miongoni mwa vitu ambavyo binafsi nimevishuhudia. Leo mbwembwe za HAJI_MANARA zilionekana. Wale ambao wamefika uwanja wa Mkapa wana uwezo wa kusimama na kuweza kuelezea. Mbwembwe za HAJI_MANARA zilikuwa ni za kutosha, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. Kwa wale ambao wameweza kutazama vizuri kabisa, wana uwezo wa kusimama. Wachezaji wamesimama pale wakaingia pale, lakini pia waliingia kwenye muonekano fulani hivi wa kitofauti ambao unajua hata mwana HAS_BILLION alipata nafasi ya kuweza kuona. Ukachana pia na wachezaji waweza kuingia kwenye masuti, kuanzia wanaingia pale uwanjani, wanashuka kwenye gari, wanaingia pale pia katikati ya uwanja kwa ajili ya kuweza kusalimia watu, kufanya kama show off fulani hivi tunaziitaga show off fulani hivi. Ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo tumepata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Mengine mwana HAS_BILLION ni hawa mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia mwanzo mwisho wao, kwa upande wao ni Yanga damdam. Naomba nikuache uwatazame mmoja hadi mwingine, na of course hii ni exclusive interview ambayo tumeweza kuifanya na wao.
Haujachakaa kwa nini?
Haya. Ushai kuona jezi ya Yanga inachakaa? Yale makolokolo hata ukipigia deki hivi akaushi maji. Yale makolokolo, lakini uzi wa Yanga ushai kuona unachakaa. Kwa hiyo unamalizia huu afu kesho unapiga uzi mpya.
Na kwenye zile rangi kulikuwa na rangi nyingi. Rangi gani ambako kama mwanamke nasikia kwamba nyie huwa mna macho ya kuchagua rangi, karangi gani ambako ulipotazama tu mara ya kwanza ukasema naanza na hii?
Kale karangi kanjano.
Kanjano. Kanjano, kanjano tupu kale.
Kale kuna karangi kanjano afu kuna kale alichovaa Manara kana unjano na kijani. Yes.
Kwa hiyo kale kama Manara ama kanjano tu? Wapenzi wa Manara bwana.
Kale kenye unjano na ukijani.
Yaani wewe Manara mwanzo mwisho.
Manara yani.
Usemaji Mwanazbio, usemaji wa HAJI_MANARA of course umekuja na vitu vingi, na ukiangalia amekuwa ni msemaji ambaye amejaliwa kuongea. Hivi kuna mtu ambaye anaongea zaidi ya Manara kweli?
Hapana, Manara utashindana naye mpaka kesho asubuhi. Yaani Manara kwenye kuongea utashindana naye mpaka kesho asubuhi.
Utakoma.
Ah, wewe utakoma utayaga mashindano. So unajua mtoto kazaliwa sehemu yenyewe yenyewe Kariakoo pale. Sasa unashindanaje naye yule pale?
Kuna ugumu.
Umeona eh?
Tukija Dodoma, hapa kwetu Dodoma, kwa mimi ninavyomfahamu Kathe na kwa watu wengine wanaotokea Dodoma, ushabiki sasa hivi amsha za Yanga zimeongezeka kwa kiasi gani?
Zimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu wiki la mwananchi mwaka jana tuliondoka na magari machache. Sasa ukitaka kuona kwamba amsha Dodoma ni nyingi, Dodoma tunaondoka na magari 9.
Bwana. 9.
Magari 9, yani tawi la airport ametoa matatu, la makao makuu matatu, kuna la Chang'ombe ametoa moja, kuna la Makulu ametoa mawili.
Bwana.
Bado lingine tunalifuata hapo Mtumba.
Mnajeuli
Sana. Yaani Dodoma, Yanga iko Dodoma bwana.
Mwanazibiro ni kwa wale ambaye afahamu, ngoja kabla maana zungushe. Tuko Dodoma mjini. Unaweza kawa unaona hii ni Dodoma kabisa yenyewe yenyewe. Sema sasa kwa majina ataniambia mrembo wangu Kathe kwa sababu niko naye. Lakini pia ukitazama vizuri hapa juu tuna bango ambalo linaonyesha kwamba hii ni Young African Sport Club tawi la makao makuu Dodoma. Mrembo wangu Kathe alituelekeza vizuri kabisa, akatuambia haya ni makao makuu ya nchi na sio nchi tu, pia kwa upande wa Yanga wako mjini. So unaweza kuendelea sasa na Kathe atuelezee kidogo mambo yanayoendelea hapa Dodoma. Kathe, umeniambia mambo mengi by the way kuhusiana na Yanga, Dodoma na vitu vingine, HAJI_MANARA na watu wengine. Hebu niambie, siku mkikutana na upinzani watalia ngapi?
Kwa kuonea huruma labda 8. Yaani hiyo ni huruma hiyo.
Yaani kila wiki anakuwa na moja moja.
Huu msimu mwingine nakwambia, yani wajiandae, wajipange kisaikolojia. La sivyo ile zimia zimia watazimia sana yani.
Bwana. Na kwa upande sasa hivi nyie mna mambo mengi sana ambayo mimi binafsi nimejaribu kuangalia ambao mmefanikiwa kuyapata. Kuna mtu anasema kwamba Yanga ndo timu ya ushindi. Hebu lizungumzie hili.
Yanga ni timu ya ushindi kweli. Kwanza ukiangalia ina makombe mengi sana ambayo sio ya makando makando. Unajua wale makombe yao ya makando makando. Unajua eh? Kwa hiyo Yanga ni timu ya ushindi, hainaga makando makando.
Haina mambo.
Haina hayo mambo yani. Wale pale ushazoea uchawi, kuroga, wachezaji wakija wanawabemenda. Sasa Yanga msimu huu nakwambia wajiandae kisaikolojia. Yale makando kando yao yale tushayajua, yashaisha.
Na kwenye upande wako wewe ndugu yangu, familia yako pale, najua pale nyumbani anaweza akawepo dogo, akawepo mdogo wako pia tumbo moja, kuna baba, kuna mjomba. Yanga mko ngapi?
Yaani familia nzima Yanga ni mimi tu. Ukoo mzima ni Simba. Yanga ni
Mbona kama vile na wewe ni kama HAJI_MANARA kipindi
Hapana, naipenda sana Yanga sana sana tangu mtoto hivi yani.
watoto. Kitu gani kilikuvutia mpaka ukajikuta umeingia Yanga?
Basi tu yani nilipenda Yanga kwa sababu ni timu ya wananchi. Yanga inaleta furaha, sio mara msimu huu mna huzuni, msimu ujao furaha. Yaani Yanga furaha zote ziko Yanga.
Zimetulia pale.
Hamna stress.
Bwana, unaambiwa hakuna stress. Sasa hivi yale mambo ya HAJI_MANARA kujikuta kwamba ameshika moyo wakati anacheza na Yanga, kwa upande wenu tusitegemee
Msitegemee kabisa yani.
kabisa.
Yaani Yanga ni furaha kama zote.
Kama bwana Mwana HAS_BILLION, nilikuwa na Kathe kutokea Dodoma, anapiga naye story hivi mnavyoona kutokea hapa.
Kama zote.
Of course ametulizana na anatuambia mambo mengi sana kuhusiana na hili. Kwa upande wa Dodoma unawaambiaje kuhusiana na HAJI_MANARA wao?
Nachowaambia mimi ninaambia kwamba Haji yupo Yanga na wasitegemee kwamba Haji atatoka Yanga. Hawezi kutoka kwa sababu hamna ubabaifu.
Hamna baba.
Kwa hiyo wana Dodoma jamani, amieni kwenye timu ya wananchi yenye furaha kama zote. Sinaona Manara kaja na Koffi Olomide kampokea. Kwa hiyo yani wananchi wa Dodoma jamani, acheni kushabikia timu ya Kolokolo FC.
Bwana.
Amieni Yanga.
Bwana HAS_BILLION, nilikuwa na Kathe, tumepiga naye story nyingi kutokea Dodoma. I guess pia umeweza kusikia. Cha kufanya sasa kutokea maeneo ya Dodoma, kesho ni siku ya wananchi. Hii ni kwa wale ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga. Nazungumzia wale ambao wanashabikia timu ya Yanga. Kesho ni siku yenu. Kutoka kwa Kathe ametuambia mambo mengi kwa wale ambao wanapatikana Dodoma. Make sure kwamba unasogea pale kwa ajili ya kutazama kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Na kazi yangu mimi of course kama kazi ya aliye behind the mic, Kamera ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita kutokea makao makuu ya Dodoma, makao makuu ya tawi la Young African Dodoma. Nitaendelea kusogeza update zingine, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.